Sasa hivi tuko sehemu hii hapa, anakuambia kama hujui utajua, si ndio?
Yeah, kabisa.
Kama hujui utajua. Platform yuko na Balaa MC. Big time sana kwao. Ngoma kali, Singeli, Balaa tunamjua vizuri sana kwenye Singeli, lakini Platform hatukumzoea huku.
Yeah.
By the way, alifanya ngoma na Divoice, ilikuwa kali sana, ilikuwa ni remix ile.
Yeah. Yeah.
Tukasema jamaa maybe kanogewa huku. Ngoma ya pili ya kwako na MC Balaa eh?
Yeah. Na yeah, kwa official ni wimbo wangu wa kwanza ku release.
Okay.
Lakini katika masuala ya singeli ni wimbo wangu wa pili. Lakini kuna kipande fulani hivi nilifanyaga kipindi cha nyuma, nakumbuka nilikitizi tu kwenye Instagram yangu, lakini sikuifanya kama official.
Oh yeah.
Kwa nyimbo ambazo ni official, hii ni nyimbo ya pili mimi kusikika.
Ah. Bana, wimbo wa pili kwa nyimbo ambazo ni official ambazo zifanya platform za Singeli.
Yeah. Yeah.
Ulinogea baada ya kufanya collaboration ya kwanza?
Si kwamba nimenogewa, lakini unajua mziki mimi naufanya kwa sababu ya maslahi yangu, lakini pia kwa maslahi ya watu ambao wananisikiliza.
Oh yeah.
Ya mziki ambao mimi naufanya, sifanyi mziki nijisikilize mimi mwenyewe. Ushaelewa? Nilikuwa nafanya mziki awali, lakini niligundua kuna sehemu sifiki, naelewa, ambako ni mtaani. Na mziki wetu mtaani ukikuchukua basi ukikubeba, naamini kwamba unaweza kufika pale unapotaka. Kwa hiyo niliona kuna sehemu na miss.
Oh yeah.
Kwa hiyo mdogo wangu Divoice alikuja na wazo la remix ya kuachana bei gani, nikasema ni wazo zuri, ngoja nifanye kitu.
Yeah.
Kwa hiyo nikafanya kitu na Mwenyezi Mungu akajalia, unaweza kuona verse yangu ni verse pendwa sana.
Yeah.
Iliweza kufanya vizuri na kusababisha wimbo ukawa mkubwa zaidi. Kwa hiyo nilikuwa na idea ya kufanya singeli.
Okay.
So nikawa nawaza nitafanya na nani? Idea ya kwanza ilikuwa nifanye na Dulla Makabila, na tukawa tumesha confirm kila kitu, nikawa nimefanya part yangu ambayo ni verse moja na chorus.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikawa namsubiri yeye sasa.
Okay.
Kwa hiyo
Hajafanya kitu.
katika kusubirishana pale, upatikanaji wake kidogo kwa changamoto, kwa sababu naye alikuwa na vipengele vyake, si unaelewa? Alikuwa na matatizo pia. Kwa hiyo nikaona kwa sababu ni project ambayo inatakiwa itoke haraka, kwa nini nisifanye na mtu mwingine? Kwa hiyo kucheki huko nikamuona Balaa MC ambaye pia naye yuko vizuri, anakuja vizuri kwenye upande wa singeli.
Oh yeah. Okay.
So nikasema ni idea nzuri. Kwa hiyo tukakutana na Balaa tukafanya hicho kitu.
Kashoot chap.
Dhumuni la kuifanya hii ni kwa sababu ya mtaa, kwa sababu niliona kabisa kuna sehemu sifiki na nahitaji kufika huko, kwa sababu muziki ninaofanya mimi nafanya kwa ajili ya jamii. Kama mimi ni kioo cha jamii, basi lazima niwaguse hata wale ambao wananisikiliza.
E bana, kuna sehemu jamaa aliamua afiki platform huyo, lakini akaamua ingie kwenye Singeli.
Yeah. Yeah.
Singeli imekuwa mali sana siku hizi eh?
Yeah, sure.
Okay.
Ukiweza kuotea hit ya singeli inaweza ikakupa mileage kubwa.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna wasanii wengi sana ambao walikuwa wanafanya Singeli zamani.
Yeah.
Kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya Singeli sasa hivi.
Yeah.
Kuna wasanii wengi sana wa Bongo Flava ambao wanafanya sasa hivi.
Yeah.
Kuna kama kakizazi hivi.
Yeah.
Nilikuwa napiga simu na ndugu yangu mmoja akaniambia sasa hivi muziki umerudi kama zamani.
Yeah.
Kwamba kila mtu anapewa sikio. Tofauti na hapa katikati.
Kwa sasa hivi naweza nikasema sikio zaidi tumepewa sisi new generation, kwa sababu tuna material mapya, tuna kitu kipya ambacho kipo mtaani, kwa sababu sisi tuna ule uhalisia kabisa wa mtaani ambako tumetokea.
Oh yeah.
Kwa hiyo that's why unaona tunapewa mileage kubwa, kusikilizwa zaidi kuliko kaka zetu, kwa sababu tayari washafanya vitu kibao, washaimba, washafanya drama, kila kitu washakifanya, unaelewa.
Bana.
Kwa hiyo sisi ambao ndo kizazi cha sasa hivi tuna ule mziki halisia kabisa, yani ambao watu walikuwa wanamisi kwa miaka hiyo mitano au minne, kwa sababu imepita miaka mingi hapa kuona new generation wakitokea kwa fujo kama sasa hivi.
Oh yeah.
Kwa hiyo sasa hivi sisi ndio tunasikilizwa sana, naweza nikasema hivyo. That's why unaona tunapewa sikio wasanii wengi.
Okay.
Yeah.
Zilikuwa tuzo hapo bana zilipita juzi kati hapa. Mimi nitegemea kwenye ile list ya tuzo ile nitakutana na Mavokali, nitakutana na Platform, nitakutana sui na nani Loni, sui Lodi.
Yeah. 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 Yeah.
Nikutana na watu wawili tu eh. Platform ilikuwa kupeleka zake pale ulikuwa.
Yeah. Na mimi tokea kazi yangu ya kwanza huwezi amini, nilikuwa nimejisajili BASATA. Kwanzia kazi ya chuki.
Bwana wewe.
Yaani nilikuwa sitaki hizi shida shida, nilishajisajili mapema.
Okay.
Na ilikuwa hata nikitaka kuachia project yangu, ilikuwa lazima nipeleke waipitie kama ni video.
Oh yeah.
You know, kwa hiyo nilikuwa nafuata protocol zote, yani sheria zote nilikuwa nafuata.
Kwenye registration ya kwamba mimi nataka nipeleke huu wimbo wangu either wa call uende ukagombanie tuzo, Platform alipeleka?
Yeah. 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 Nadhani sasa hapo ndo kulikuwa kuna mkanganyiko kidogo, kwa sababu mimi ninachofahamu Wao waandaji tuzo ndo wanaona kwamba kazi hii imefanya vizuri kwa mwaka huu, kazi hii imeweza kwenda vizuri kwa mwaka huu.
Oh yeah.
Kwa hiyo wao ndo wana uwezo wa kuchukua wimbo na au kuchagua wimbo kwamba bwana, wimbo wako huu ndo tumeingiza kwenye nini category.
Kwenye tuzo.
Kwa hiyo kuliko ile unampa msanii kwamba niletee, naweza nikaleta wimbo ambao hata hujafanya vizuri ukawekwa kwenye tuzo ambao hata mtaani haujui. Kwa hiyo nadhani hiyo ni moja ya mistake ambayo ilikuwepo.
Oh yeah.
Kwa sababu nimeingia kwenye tuzo Kenya ambazo ni East Africa Entertainment Award.
Mm. Oh yeah.
Yes. Unaweza ukaona kwamba wao wenyewe ndio walichagua Vitamu ndio wimbo ambao umefanya vizuri.
Kwamba hii imefanya vizuri.
Umeona? Unaweza ukaona kwamba huku kwetu kulikuwa kuna misunderstanding ambazo zimetokea. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kilikuwepo katika hayo masuala, na siwezi kulaumu kwa sababu ni mara ya kwanza nadhani serikali kuandaa tuzo.
Yeah, mara kwanza.
Kwa hiyo lazima kuwe kuna hizo changamoto. Kwa hiyo naamini mwakani inshallah mambo yataenda vizuri.
Mwakani kuwa na mfumo huu wa kupeleka kazi vipi? Tutapeleka tena?
Tutakuwa hivyo hivyo, tutakuwa hivyo hivyo.
Hatutapeleka.
Sio kwamba tutapeleka, lakini nadhani wameliona hilo walipokosea, kwa hiyo lazima warekebishe.
Oh yeah.
Yeah.
E bwana, niko na Eko Sana Terrace, niko na Sidea anapiga story na Platform. Tunajaribu kushare vitu vingi sana ambavyo vipo kwenye Bongo Flava. Muziki umechangamka sasa hizi eh?
Mziki umekuwa moto sana.
Mm.
Yeah, mziki umekuwa mkubwa, lakini mziki pia umekuwa biashara. Yani unafanya mziki ukiwa una uhakika kwamba hiki ninachokifanya kinipotezee muda.
Bwana.
Ni kitu ambacho kitakuja kuniingizia ugali, kitakuja kunifanya niishi vizuri na familia yangu, kama ukiwa na malengo na kujitambua.
Mm.
Yeah.
Inawezekana nyinyi ndio mmeingia kwenye muziki kipindi ambacho ni sahihi kabisa.
Naweza nikasema hivyo, yes. Yaani tunashukuru mabraza zetu wakina Alikiba, Diamond wameweza kututengenezea njia nzuri na kuweza kuijua biashara yetu ambayo tunaifanya na kuipa thamani.
Mm. Oh yeah. Okay.
Yeah.
Mnashirikishana nyie kwa nyie.
Yeah, nadhani new generation wengi sasa hivi, yani dashboard zao zote ni wanazisoma, bwana dashboard yangu inasoma hivi, mimi nakimbiza sana pande fulani.
Mm.
Ushaelewa? Kwa hiyo ambacho ni tofauti kidogo na zamani. Nadhani zamani hakukuwa na hicho kitu kama wasanii walikuwa wanajua kwamba bwana mimi nafanya vizuri kwenye ukanda huu. Ushaelewa? Tofauti na sasa hivi. Lakini sasa hivi mimi naweza nikajua Kenya mimi naburuza, Nigeria nasikilizwa, Ghana nasikilizwa, Tanzania ndio usiseme. Ushaelewa? Kwa hiyo nakuwa nafahamu kazi yangu hii naipeleka, basi naipeleka hapa, naipeleka hapa.
Una uhakika kabisa.
Kwa hiyo yes, unakuwa na uhakika hata ku get something. Yeah.
Mm. E bana, uhakika ni mkubwa sana kwa sasa hivi.
Yeah.
Mimi nataka tuwaze kidogo. Ulifanya ngoma na D-Voice. Msanii pekee ambaye alikuwa kitambo kwenye ile collaboration alikuwa ni Barnaba.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Wengine wote ni new generation.
Yeah, sure.
Lakini wakati nafikiria kufanya track nyingine ukamfikiria MC Balaa.
Yeah, sure.
Although mara kwanza ulisema ni Dulla Makabila.
Yeah, yeah.
Kutokana na ratiba zake zikawa ni ngumu. Kwa nini mnafikiriana sana nyie kwa nyie?
Yes, yes.
Amfikirie kwamba brother bwana, maybe nikifanya collaboration na brother nitanyanyuka zaidi.
Yeah. Hiyo ipo.
Mm.
Nadhani umeona hata nilipofanya na Ruby kuna kitu kikubwa sana nimeweza kuget.
Yeah. Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Lakini nia yangu mimi ni ufikie mtaa. Kule mtaani yupo nani? Yupo brother ama yupo ambaye nipo naye kwenye kizazi changu.
Mm.
Kwa hiyo ukielewa hapo basi unaweza ukaona okay, ngoja nimwache brother, nimchukue ambaye yuko pale mtaani.
Okay.
That's why umeona nimempeleka moja kwa moja Balaa MC.
Mtaani.
Ushaelewa? Yes, kwa sababu lengo langu au target yangu ilikuwa ni mimi muziki wangu ufike pale Uswahilini kabisa.
Ah. Okay.
Yes.
Zamani ilikuwa ni ngumu sana kutambua sana kwamba mimi nipo sehemu gani, na mara nyingi watu walikuwa wanashindwa kutambua kizazi ambacho ni cha age gani.
Yeah. Yeah.
Nyie mmeweza kugundua hilo.
Yeah.
Watu ambao mnafikiria zaidi kwamba tutaimba singeli na baba sana sasa hivi singeli, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuna project ambazo zinakuja zingine hapo kwamba tunaanza kwenye mfumo huu huu au tutarudi kule kule ambacho tulizoea kwenye call, kwenye chuki, kwenye nini huko.
Yeah. Yeah. Singeli sijaimba sana, lakini kama nilikwambia nilikuwa na wish nifikie mtaa. Sisi ndo akina Diamond wa baadaye, sisi ndo akina Alikiba wa baadaye.
Yeah. Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Tunaelewa mtaa unatuelewa zaidi sisi kuliko akina Diamond, kwa sababu Diamond, Alikiba kizazi chao tayari kilishapita.
Yeah.
Sasa hivi ni kizazi chetu sisi. That's why unaona tumeweza kusikilizwa sana na kupewa sikio.
Mm.
Kwa hiyo Singeli sikuwa na lengo kwamba nifanye singeli singeli singeli. Mimi na mziki wangu Afro Bongo Flava. Ushaelewa? Na huko kote nishamaliza. Kwa hiyo wapi nilikuwa na miss. Kwa hiyo nilipoona na miss hapa nikawapa singeli. Kwa hiyo sasa hivi sasa nakuwa naondoka nao, kuna wao wa Uswahilini, kuna ambao nipo nao kwenye Bongo Flava.
Kwa hiyo nikiwakusanya kwa pamoja na kuwa na timu kubwa.
Oh yeah.
Yes.
Hivi ushawahi kufanya show ukiwa na track moja na watu wakaitika tu kama kawaida?
Hapana. Sio kufanya show na track moja.
Okay.
Yeah.
Ilifikia ukiwa na track ngapi ndio zikaanza kuja show kwamba bana sasa hivi Mwamba na track kama 2 3 4?
Nilivyokuwa na track mbili ambayo ilikuwa ni Chuki na Naogopa.
Okay. Okay.
Yeah.
Ugumu gani ambao ulikuwa unakuja kwenye stage?
Kwanza ilikuwa hofu ya stage kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda. Kwa hiyo nashukuru sana timu yangu pia ilikuwa inanipa hope, unaweza. So unaelewa? Yes, kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua sana nilikuwa naiwaza stage kuliko kuwaza namna gani nitawapa burudani mashabiki. Ambacho kilikuwa kinanitoa kwenye mchezo sana.
Oho.
Ushaelewa?
Bana we.
Yes, lakini kadri unavyozidi kufanya ndo unazidi kupata ujasiri na confidence na kulijua jukwaa zaidi.
Oh yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo tumeshahamu huko sasa hivi hata ukipigiwa simu tu bwana fresh fresh mimi napanda. So unaelewa? Yeah.
Bana, platform nakwambia anapanda sana. Big time sana kwako.
Yeah.
Zamani kulikuwa na tagi bana.
Yeah.
Washikaji walikuwa wakiachia matrack.
Yeah.
Sasa inabidi wazunguke yani mikoa kama mikoa, unaenda Tanga, unaenda Mwanza, unaenda wapi kwa ajili ya kutambulisha.
Yeah. Yeah.
Nyie sasa hivi mkiachia ngoma, bana, kitu cha kwanza media za Dar es Salaam kwanza zinamaliza wewe, afuko mikoani hatuendi.
Yeah. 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 Tunafanyaga kwa siri.
Huu utaratibu uko vipi?
Okay, labda kwa uelewa wangu mdogo naweza nikasema kwamba japo sasa hivi kidogo dunia imepanuka, si unaelewa?
Kwa kijiji.
Lakini yes, lakini Tanzania iko Dar es Salaam.
Oh yeah.
Ushaelewa?
Lakini pesa iko mikoani.
Yes. Pesa iko mkoani kabisa, lakini wakiweza kukupokea wana Dar es Salaam, jua kwamba mkoani huko umeenda vizuri.
Okay. Oh yeah.
Yes, lakini pia kuna vice versa. Unaweza ukaenda mkoani sana, kama wewe ni wa mkoani, unaweza ukaenda mkoani lakini da asikujue hata mwana tu, yani asikufahamu.
Bana we.
Ushaelewa? Yes, lakini mkoani huko kwa unakivuruga bara. Lakini ukiweza kuushika huu mkoa wa Dar es Salaam, basi mikoani huko ni easy. That's why unaona kila msanii ambaye anachipukia na kutoa ngoma ikaenda, anaanziaga hapa.
Dar es Salaam.
Ushaelewa? Yes, Dar es Salaam mkoani unapigiwa simu tu kwa sababu sometime kusema utaenda ufanye media tour, labda ndo wakati wa show zile, si unaelewa? Una show zako ndo unaandaa pia media tour huko huko.
Ah.
Kwa hiyo mara nyingi tunafanyaga tu kwa simu, tunatisha.
Okay.
Yeah.
Bwana, lakini kuna watu ambao wanaamini sana, mimi nataka nifahamu platform. Ana simu yule ujue, kama vile ambavyo watu wameshazoea.
Yeah, kabisa. Yeah, kabisa. Nakumbuka ilikuwa nini? Miaka 45 ya CCM.
Ah, Dodoma hiyo.
Yes, ilikuwa Mara.
Ah, okay.
Nilienda pale bwana, nilikutana na love moja ambayo mpaka nikasema hii nini? Yaani nilikuta umati wa yes, ilikuwa mara yangu ya kwanza na ameshuka Alikiba nikapanda mimi.
Ulikuwa mara ya kwanza kwenda huko? Bwana we.
Bwana, nilikuta umati nikasema, huyu ni mimi au nani? So unaelewa?
Afu kipengele kwa gumu sana.
Alafu ndo Vitamu linaita ile ile. Ile nimepanda watu wanaimba Vitamu, nikasema wow, kumbe mziki unaongea.
Oho.
Kwa hiyo naweza nikasema mkoani ndo wana love kubwa zaidi kuliko Dar es Salaam. Dar es Salaam sisi tunachukuliana tu nani platform fresh wewe. So unaelewa? Lakini tumchukue hata legendary ambaye sasa hivi hawiki vizuri, tukimpeleka tu mkoani pale wanamtreat like king, so unaelewa?
Oh yeah.
Yes, kama ni mwanamke basi huyu ni queen, ushaelewa? Wanamchukulia yani bado ana ile love, yani kwao hawajachuja. Kwa hiyo mkoani kuna love kubwa sana na ndo kwenye hela pia.
Bana, pesa ipo mikoani lakini muziki uko Dar es Salaam, si ndio?
Yeah. Yeah, kabisa.
Wanakuambia mlipendana vizuri mkoani, mara kahamia Dar. Biashara ikaishia hapo.
Yeah.
Platform anaimba sana mapenzi.
Naimba sana mapenzi kwa sababu kizazi changu pia kipo kwenye situation au kipo kwenye ulimwengu wa mapenzi sasa hivi. Ushaelewa? Dunia ambayo naishi mimi mapenzi yametawala sana. Kwenye mapenzi kunatokea vitu vingi, kuna mikwaruzano, kuna misuguano, ushaelewa? Kuna vita, yani kuna vitu vingi. Kwa hiyo mapenzi hayawezi yakaisha kuongelewa. Yaani leo mpaka kesho utaongelea mapenzi kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo jamii ambayo inanisikiliza mimi ni jamii ambayo naiona inapitia hivyo vitu. Lakini tukitoa mapenzi, naimba pia nyimbo za kuwa inspire watu, ushaelewa? Kwa sababu nayaona maisha ambayo watu wanaishi.
Yeah.
Yeah.
Noma sana. Tumetoa hii ngoma. Mimi nataka nijue mwaka huu watu wana vibe na ma EP, wengine wana ma album nini. Album ya King bado imefikisha streamed billion, of course bilioni milioni 40 kama sikosei.
Yeah. Yeah.
Ya Only One King.
Yeah.
Vipi wewe mpango upo vipi mzee wangu?
Hiyo ni michele mingi sana. Hiyo ni michele mingi sana.
Kwa sasa hivi kidogo nataka nizipe pia time project ambazo nimeshirikishwa kwa sababu my brother ufaza yetu Barnaba ni mtu ambaye yuko na love sana na kizazi chetu. Ya Mwenyezi Mungu azidi kumweka. Ameweza kutuingiza vijana wengi.
Okay.
Kwa hiyo kuna project kadhaa nimeshirikishwa ikiwemo album, zikiwemo EP za watu. Kwa hiyo nataka pia nizipe time pia za kuweza kusikilizwa.
Time.
Kwa hiyo nikisema nije na cha kwangu hapa nitakuwa na confuse watu, so unaelewa? Kwa hiyo
Inawezekana mwaka huu hii ikawa mwisho eh? Kwa hizo ratiba hizo.
yes, nadhani inaweza ikawa project yangu ya mwisho kwa huu mwaka.
Okay.
Yes.
Bana, noma sana. Huu ni Platform, mimi napiga naye story hapa. Sema mimi na swali moja la mwisho.
Yeah.
Kipi ambacho kibadilishwe kwenye Bongo Flava sasa hivi ili izidi kupasua anga sana hapo ambapo ilipo sasa hivi?
Nadhani ni kuwaamini vijana sasa hivi sasa. Kizazi chetu kiaminiwe na watupe support ya kutosha kwa sababu tunaweza tukaona kule West wenzetu. New generation ndo wameteka soko. Wakina Wizi wamebaki kuwa mabigi tu.
Oh yeah.
Lakini wanaokichafua kuwakilisha nchi ni madogo tu. Tunaweza tukaona wakina Fireboy, Joeboy wanafanya shows London, wanajaza na wanafunga mitaa, so unaelewa?
Yeah. Okay.
Kwa naamini mabraza wakiamua kwamba sasa tunawapisha madogo na tunawaamini, tunawatuma wakatuwakilisha. Nadhani Bongo Flava itakuwa noma sana.
E bwana, ngoma ya Platform inapatikana kwenye digital platform zote kama jina lake Platform, lakini digital platform zote ndio track yake inapatikana huko.
Yeah. Yeah.
Of course unaweza ukaicheki sasa hivi ukaifanya streaming pale.
Yeah.
Mtonyo ni mrefu sana huko, watu wanapata sana pesa huko.
Yeah.
Kizazi kimekuwa na wenyewe wanasema na jawabu zuri sana sasa hivi, hawategemei shows tu
Yeah, yani sasa hivi unaweza ukalala tu, mzigo unaingia.
hapo.
Yaani mwendo wa kurekodi unaachia mawe unalala.
Okay, kipi cha mwisho ambacho ni kwa mashabiki zako?
Yeah. Cha mwisho mimi nawapenda sana na pia nashukuru kwa support yao kutoka mwanzo mpaka sasa hivi, lakini wasiache kusupport new generation kwa sababu ndio kizazi ambacho kinaenda kuiwakilisha nchi, kinaenda kuitengeneza Bongo Flava ya baadaye pia.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo waendelee kutusupport, tutazidi kuwapa kazi nyingi na kuperform vizuri, lakini hatutaangusha pia. Kwa hiyo kikubwa endelee kutoa support kwa vijana na sisi tutaonyesha kile tulicho nacho.
Beautiful, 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 beautiful song kutoka kwa Platform na Balaa MC. Of course maneno mazuri pia akakwambia hapo, support new generation ili mradi mziki usonge mbali zaidi.
Yeah.
Jina langu SWAIBA TZ, inaitwa Haki za Msanii ya Midundo Radio. Unaenjoy, unaisikiliza muziki na maisha, maisha na muziki.